Habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, itategemea na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana. Leo nitafundisha remedy ambayo itasababisha watu wanaokuchukia wakusaidie. Wakati mwingine unashangaa watu wanakuchukia, labda kweli ulishawahi kuwakorofisha kama binadamu, lakini sasa ikafikia hatua ukaingia katika mitihani, ukaingia katika matatizo na unataka watu wakusaidie. Wale wale wanaokuchukia, wale wale uliowakorofisha wakusaidie. Kwa leo nitakuelekeza remedy hapa, lakini pia usikorofishe watu makusudi, kwa sababu huwezi kujua universe inaweza ikareact vipi. Na kama ni mgeni katika channel hii, mpendwa mtazamaji, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini ulionayo, uwe Muislamu uwe Mkristo, dini yoyote ile, hatubagui dini ya mtu. Hii napenda kuirudia kwa watu ambao ni wageni, kwa sababu ninaona followers pia wanaongezeka. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, leo utatakiwa uwe na vitu viwili tu, vitu ambavyo vitasababisha watu wanaokuchukia wakusaidie, wakusaidie pesa, wakusaidie kimawazo, wakusaidie katika changamoto yoyote ulionayo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, utatakiwa uwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza utatakiwa uwe na tangawizi, ginger fresh tangawizi. Kwa Kiswahili tangawizi, kwa Kiingereza tunaita ginger. Iwe ginger root ambayo ni fresh. Halafu utatakiwa na sea salt, chumvi ya mawe. Sea salt, chumvi ya mawe. Watu wananiambia chumvi ya mawe haipatikani, nenda supermarket kubwa. Kwa Kenya nenda supermarket kubwa, angalia kitu kinaitwa sea salt. Sea salt. Sasa ukishachukua hii tangawizi, toa imenye, yani namaanisha toa ya maganda ya juu yote. Maanake katika ulimwengu unaondoa mikosi. Ukishaimenya, utachukua hii tangawizi, changanya na chumvi ya mawe. Umeelewa? Changanya na chumvi ya mawe. Kisha hii sea salt unaiponda ponda, unaisaga, unaogea. Oga mfululizo, yani weka kwenye maji kama lita moja, changanya sea salt na tangawizi, halafu oga maji ya kawaida. Ukishamaliza kuoga maji ya kawaida, chukua ile jagi la maji ambayo umechanganya tangawizi na chumvi ya mawe, jimwagie mwili mzima. Sema naondoa roho yoyote ya kizuizi itakayosababisha watu wasionipenda wasinisaidie, wakusaidie pesa, wakusaidie kazi. Wakati mwingine unakuwa katika sehemu ambayo unahitaji msaada, lakini aliyeko mwenye uwezo wa kutoa msaada ni anakuchukia ama ulishamkorofisha. Kwa tumia tangawizi na chumvi ya mawe. Hii itakusaidia sana kuweza kusababisha, hata kama una harambee unataka uchangishe mchango, lakini usibague mtu, alika wote wanaokupenda na wasiokupenda. Halafu siku 7 kabla ya harambee, ogea hii tangawizi na chumvi ya mawe. Kumbuka tangawizi unaiponda ponda, unaiponda ponda, iwe fresh, isiwe powder, yani ile ya unga ile hapana. Hii fresh. Ponda ponda, hakikisha umeimenya maganda ya juu, ponda ponda, changanya na maji kama lita moja. Maji ya asili ukipata ni mazuri sana, maji ya mvua, ya kisima au ya bahari. Halafu changanya tangawizi na chumvi ya mawe, ogea. Sema naondoa kila kizuizi kitakachosababisha nisipate msaada, watu wasinisaidie, ninakiondoa kwa nguvu za ulimwengu na au universe. Basi ogea kila siku jioni na asubuhi kwa muda wa siku 7. Au unamfuata mtu unajua kabisa huyu ananichukia, huyu hanipendi, huyu niliwahi kumkosea. Fanya hivyo hivyo, chukua tangawizi mbichi, ponda ponda, changanya na chumvi ya mawe, koroga kwenye maji, oga maji ya kawaida, alafu chukua ule mchanganyiko wenye maji ya chumvi na tangawizi, jimwagie mwili mzima. Sema ninamfuata fulani, nataka atakaponiona tu chuki yake yote iishe, asinifuatilie tena, asinichukie, asininyime usaidizi na anisaidie chochote nitakachomwambia. Halafu mfuate asubuhi kabla hujala chochote, na kuhakikishia huyu mtu atakusaidia, hata kama atakupa ahadi, ile ahadi ataitimiza. Kazi kubwa ya tangawizi katika ulimwengu wa roho ni kuondoa chuki. Kuondoa chuki, watu wanaokuchukia, watu wanaokuwekea vizingiti, uwe ofisini, uwe mtaani, uwe katika familia. Kazi ya tangawizi ni kuondoa vizuizi vyovyote, chuki zozote. Hata kama mtu alikuwa ameshaambiwa maneno mabaya juu yako, akikuona tu kwa sababu umeongea tangawizi, ile chuki yote inaisha.
Mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia huwa ninatibu magonjwa sugu yote. Kwa tatizo lolote, na kusihi sana njoo katika laini yangu ya WhatsApp. WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp huwa iko katika profile yangu, kwa sababu wakati mwingine line za kawaida zinakuwa zinasumbua. Unakuta mnaongea na simu nyingine, mwingine akipiga huku ina reject na kata tu automatic. Kwa hiyo tumia line zaidi ya WhatsApp. WhatsApp haisumbui. Niandikie message kule ama unipigie kwa njia ya WhatsApp. Ukiandika message nitaiona, andika message moja nitajibu. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania ninatuma dawa ndani ya siku 2. Ukiwa nje ya Tanzania ninatuma dawa ndani ya siku 7. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa inayoondoa uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, uvimbe katika vifuko vya mayai, uvimbe katika mirija, tubes zile, inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, jitahidi unaweza kula. Kansa ya kizazi inapona kabisa, mpendwa mtazamaji. Matatizo yote PID sugu, UTI sugu, magonjwa yote ya zinaa, dozi inatibu kabisa. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya tezi dume kwa wanaume wazee. Wai mapema kabla hujawekewa mpira wa catheter, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya hernia, mshipa wa ngiri. Ukiona na hernia mwanaume, epuka sana kufanya kazi za kunyanyua vitu vizito. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Tunaishusha pressure ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida, inakaa normal. Tunazo dawa, lakini pia kama pressure imeleta madhara, labda imeleta stroke ama imepanua moyo, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, maximum ni miezi 2, unapona kabisa. Kwa sababu madhara ya pressure huwa inakuja na vitu vingi, inaleta stroke, inapanua moyo, wakati mwingine inaharibu figo, miguu inakuwa inavimba, kwa hiyo vitu kama hivyo. Na ipo dawa ya kushusha sukari, tunaishusha na kwa kawaida kabisa inafika 4.5 normal kabisa. Ipo dawa pia kwa ajili ya matatizo ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asma, pneumonia, dozi ya wiki 3 unapona kabisa na utapumua vizuri. Tuna dawa pia kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni na uvimbe wowote wa kooni. Tonsils, uvimbe wa koo, tonsils dozi ya wiki 2, uvimbe wote wa kwenye koo unaosababisha unashindwa kumeza chakula, unashindwa kupumua vizuri, ni dozi ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, matatizo yote ya tumboni. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa. Wakati mwingine kwa upande wa mifupa unakuwa unaumwa mifupa kwa sababu aidha una uzito mkubwa sana ama unafanya kazi ngumu na hauli vyakula vya kujenga mifupa. Na wakati mwingine watu wazee, umri ukienda sana, pia wana shida sana ya mifupa. Tumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3 utapona. Tunazo dawa pia kwa ajili ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanawasha sana ama vinyama vinavyoota hapa mwanzo wa jicho kuelekea kwenye iris nyeusi, dozi ya mwezi mmoja utapona. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kifafa au degedege, dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, dozi ya mwezi mmoja. Bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Bawasiri ni hemorrhoids, hemorrhoid. Unakuwa na vinyama fulani vinauma sana, ukijisaidia vinapasuka, vinatoa damu. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya mfumo wa damu, dawa za kusafisha damu, kuondoa sumu kwenye damu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na masikio kwa watu ambao wanavuta madawa ya kulevya, au kama una mtu unamjua ameathirika na madawa ya kulevya, dozi ipo ya mwezi mmoja, lakini awe na mtu wa kumsimamia kunywa, yeye mwenyewe hawezi kuzinywa kwa sababu wanakuwa hawako vizuri. Ipo dawa ya mvuto mkali sana, dawa inaitwa KKK Triple K, dawa ya mvuto, utapendwa na kila mtu, utaingia popote, utapokelewa. Dawa ya mvuto wa pesa, dawa ya kumvuta mtu aliyeko mbali unataka arudi. Lakini pia ipo dawa ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi. Lakini pia ipo dawa ya kuharibu limbwata. Usiona unamtuliza mtu afu unaanza kumnyanyasa, tunaiharibu kabisa, dozi ya siku 7. Kwa na nakusihi sana, asante kwa kunitazama. Kama unamfahamu mtu mwingine ana matatizo kama haya, ana changamoto kama hizi, tafadhali nakusihi sana mwambie ama mpatie namba yetu ya WhatsApp ambayo ni 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Ulioko nje ya nchi ni lazima utumie WhatsApp. Mtu yoyote ulioko nje ya nchi ni lazima utumie WhatsApp, kwa sababu ukinitumia message kwa line ya kawaida na uko nje ya nchi ya Tanzania sitaweza kuijibu, lakini ukinitumia kwenye WhatsApp nitakujibu. Ama unipigie, usinitumie voice.
Wakati mwingine voice zinaingiliana na simu ya kawaida, nakuwa nashindwa kujibu kwa wakati. Basi kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Kama utakuwa na swali lolote, tafadhali niandikie message ama unipigie kwenye line yangu ya WhatsApp. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, share na kusubscribe na kushare katika platform mbalimbali. Bye.